Tuko kwenye kizazi ambacho kinaamini sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani akiona mwenzake kaposti kitu anaamini kwamba anacho. Yaani akiona kaposti nyumba nzuri, gari kali na nini, bebe mkali, anaamini yes, huyu maisha ishamnyokea. Sasa vipo vingi sana, siwezi kuvitaja vyote, ila kuna wale ambao utasikia wako DM, bana mimi nikiona picha zako ujue na data, we mzuri, unanitoa goosebumps bana, nikikuona tu nachanganyikia. Man, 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 man. Wewe unajibu kila DM ya kila mtu anayeku DM. Unachelewa, shauri lako. Sasa Calisah anasema yeye ili afungue DM yako anataka ulipe 350,000 ndo atafungua DM yako. Hii ni mara baada ya mrembo kutoka Kenya, yeye anaitwa Shakila huyu. Yeye alisema kwamba anajibu DM kwa kufungua DM za watu kwa dola za Kimarekani 50 sawa na takriban 117,000 za Kitanzania. Sasa modo kutoka hapa kwetu nchini Tanzania, Bongoland, Calisah yameibuka na kudai kwamba yeye ndio mwanaume anayepokea DM nyingi zaidi Afrika ya Mashariki. Yaani wanawake wanam-DM sana sana kinoma noma Afrika ya Mashariki. So anasema ana DM za mastaa zaidi ya 23 ila hana muda wa kuwajibu. Calisah we. Calisah, niache kwanza. Mimi nina mambo mengi leo, nataka ninywe hata maji Calisah. Hii nini sasa? Anyways, Calisah amesema ana hatari huyu bana. Yeye ameweka kwenye Insta story yake, anasema kwamba anatoza hizo shilingi 350,000 za Kitanzania kujibu DM. Na anasema mimi kuanzia leo na chaji dola 150 za Kimarekani kufungua DM za wanawake. Nimechoka. Hii ni mara baada ya kutuonyesha kwamba huyo anayedai anataka wamlipe kufungua DM zao, yeye ndo huwa anamtext Calisah. So nimeona hapa kuna screenshot za Shakila zimewekwa. Inaonekana hapa anamwambia hey Calisah. Calisah kamjibu hey hey. Akamwambia how are you? I was scared at first that you wouldn't answer. Akamwambia your pictures. Akaweka maji maji yale ya drip drip. Afu akasema they got me in the shower like doing something weird. Yani kwamba mara ya kwanza aliogopa kwamba Calisah hatojibu DM yake. La picha zake huwa zinamfanya kidogo awe na hali tete kidogo mrembo Shakila. So yeah, waliendelea kuzungumza, mambo yalikuwa ni mengi. Nimeona DM nyingi sana hapa. Nikiingia kwenye hii page hapa naziona nyingi sana. Shakila ni kama alikuwa anajimaliza sana kwa Calisah. Yani anajiacha, anaongea mambo kadha wa kadha yaliyomfanya aende kwenye DM ya Calisah. So Calisah ameziachia bana. Ameziachia hapa, inaonekana alimtumia na voice note kabisa kupitia Instagram, alafu siku nyingine tena akamtext kwamba hey Calisah, can you be part of a reality show? Calisah akasema what show? Hakujibu chochote. Alafu akamwambia okay, hey, I've called but you didn't pick up. You tell me what time I should call you. Calisah inaonekana kalabuyu. Ukalisa maringo mengi sana bana. Shajua ya mzuri wanampenda basi anaringa mwenyewe. Anyways, niambie Calisah yeye anasema anatoza kiasi hicho cha pesa za Kitanzania 350,000 ili kujibu DM yako. Sasa wewe utamDM huyu mtu mara yeye ni spam donor. Mara yeye wanawake. Oe, Calisah kuchele, Calisah wa moto hivi namna hii. Sasa ndo wewe ndugu yangu kama unataka kum DM Calisah ili afungue DM yako. So akubaliane na unachomwambia. Anakuambia anahitaji 350,000. Lakini pia hajaenda mbali sana na Faiza Ali. Faiza alisema ili uonane naye mpige story na nini upate ushauri wake, yeye anataka 30,000 tu. So ajua Faiza ni mama, kwa ana huruma. 30,000 tu, then atakupa ushauri na kila kitu. Ba mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi binti wa Jerry wewe. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Natamani nione comment yako, and just like that, I'm done. Bye.